Haleluya. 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 Chukua nafasi yako sasa ukae. Haleluya. Haleluya. Nimesikiliza shuhuda kidogo za watu kadhaa. Mimi nataka nikwambie next time utashuhudia wewe. Na hata sio next time. Yaani shuhuda zako rekodi, tuma hata. Amina. Yaani kubali, yaani usikubali shetani, usikubali shetani akuaibishe, ila wewe muaibishe shetani.
Twende nafasi yetu ya You should share.
Amina. Mwambie yako lazima nimwaibishe shetani. Amina. Yaani usiogope kushuhudia. Shetani ameshatupa aibu nyingi sana. Na sisi tunapokuwa tumembana kwenye kona, hakikisha unamkung'uta kweli kweli. Amina. Yaani ukimkamata mwizi wako, piga kweli kweli. Usimuonee huruma. Amina. Yes.
Mtu wa Mungu nabii, kulingana na maneno ya kinabii ulikuwa unatamka, kaka huyu anasema haya maneno ni ya kwake kwa sababu amesomea kazi ya human resource na kwa kadri ya miaka 3 amekuwa akitafuta kazi na apate.
Yes. Apate.
Hivyo ameishia kufanya kitu kingine ambacho yeye anakisomea, lakini kila akienda interview hata hicho ambacho anakitafuta apati hiyo kazi.
Oh, okay. Njoo, njoo. Yaani sasa miaka 3 itakuwa leo. The mighty name of Christ. Come on. Thank you, Lord. Kuanzia leo amekuwa delivered.
Amen.
Yes. Yaani utapata kazi bila kuiapply.
Amen.
Eh?
Na mimi ni human.
Na wewe? The mighty name of Christ. Thank you, Lord. Yes. Kuanzia sasa upate kazi inayoendana na professionalism yako.
Amen.
Kuna watu yaani unashangaa. Yaani ulichosomea upati hiyo kazi. Unatafuta upati. Lakini unaamini tu ufanye kitu kingine ili maisha yaende. Sasa tuko Amerika ili kusogeza maisha. Tungetaka maisha tu kuyasogeza tungebaki Afrika. We are here for our professionalism. Lazima maisha yawe mazuri, sio tunabahatisha. Hatujaja kubahatisha. Kwa vile yako sijaja kubahatisha maisha hapa. Amina. Umeona sasa watu wengi wanafanya vitu sio vya kwao. Yaani ni challenge kubwa sana. Ndio maana unaona wenzetu wakija Tanzania au Kenya au Rwanda, anapokuja wanaitwa experts. Sababu wewe sio taifa lako hili. Eh? Wanaitwa nani? Expert. Na akija anakuja purposely kwenye ile kitu aliyoletwa na kampuni. Na akija pale analipwa mshahara tofauti na wazao wa pale. Amina. Mimi nimeajiriwa kwenye mining sector. Walikuwa wanaitwa expert geologist. Expert geologist kutoka Canada, kutoka nchi hizo. Na mimi nilikuwa nimesoma geology. Lakini sisi mageology wa Tanzania tuliosoma vyuo vya Tanzania, unashangaa unalipwa mshahara enzi hizo mining unalipwa mshahara labda bilioni 5, labda dola 2500, 3000. Lakini yule expert analipwa mshahara wa kwako mara 4. Analipwa dola 15,000. Ni expert geologist. Amesoma bachelor kama wewe au nini, lakini yeye kwa sababu ametoka nchi nyingine anaitwa expert. Lakini sasa wewe umekuja hapa, lazima ukubali kwamba Mungu, ninaomba mshahara wa expert. Why? Because I'm not, this is not my country, my origin. Kwa lazima nilipwe expert salary. Na inawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Angalia hili kundi lote hawalipwi expert. Nataka niwaambie hapa kuna watu mtapata mshahara kwa mwezi zaidi ya dola 30,000, 40, 50. I tell you. Hey. Kwa sababu you are expert. Kuna watu wanalipwa dola 30,000. Dola 40,000, 50. Akikusanya hivi kwa mwezi ana collect dola 50,000, 30, 40, 15, 20. Ndio unashangaa wewe expert ka dola 5,000, 2,000. Si bora urudi kwenu Afrika. Bili hizi zote zimekula charges, sijui nini zile zinaitwa TRA taxes zinakula mshahara wote. Hapana, tunakataa mshahara wa dola 2,000, 1,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, zote tunazikataa. Wa kwetu wataanzia 10 na kuendelea. Amen. Yes. Wewe umesoma nini?
Mimi nakuja hapo kwa niaba ya kijana wangu. Kila mara wanamtia tu acting mpaka ku ofisi ya minister.
Minister, yeye ni act tu. Yaani yeye ana act tu. Yeye ni muigizaji.
Hawamtoshi.
Yaani yeye ni muigizaji.
Yeye ni mwigizaji tu.
Unajua acting ni kuigiza eh?
Yeah.
Yaani unaigizia position kila siku unaigizia.
Yeah.
Yeye acting tu mpaka ofisi ya minister ana act.
Yeah.
Sasa angalia hiyo level hiyo. Na huku no, hakuna hiyo. Na wewe una act. Wewe si wewe. Hata nikiangalia tu wewe ni mwenzangu tu.
Nakuja kwa ajili ya wanangu.
Shule na yangu ni sawa.
Wanangu.
Wanao haya. Na wewe una act.
No, si act mimi, nasoma sheria.
Sheria, umepata kazi ya sheria.
Kidogo, lakini nataka kazi ya baadaye.
Leo umepaka poda umependeza kabisa.
Asante.
Sheria. Na hapo naambiwa na sheria ndio yani kila siku wewe una mwana, kila familia ina mwana, yani naambiwa Amerika kila mtu inawezekana una mwanasheria wako. Umesoma sheria?
Nasoma sheria sasa.
Unasoma. Kule kwetu mpaka ili mwanasheria upate mihuri nini, unabidi umalize sheria hata kama una masters au PhD lazima usome School of Law.
Nasoma.
Hata kama sio mwanasheria najua mambo ya sheria. School of Law, School of Law.
Ndio.
Umepata?
Nishapata.
Pata, umemaliza ulipataje ilikosaje?
Bado.
Nacheka. Na wewe?
Dental school. Daktari. Daktari wa meno.
Daktari. Daktari wa meno. Sasa hiyo lugha ya kwanza ile. Daktari. Sasa ukinichanganya hiyo mimi sitaelewa. Hallelujah. Dentist.
Yes.
Ila I've already to talk to you. What the Holy Spirit told me is about not a dentist. Unajua kuna watu shetani wanafanya kitu kinaitwa diversion spirit. Ulitakiwa kuwa medical, umeishia kuwa mwalimu. Ulitakiwa kuwa a lawyer, unaenda kusoma jeshi. Sasa kuna watu mmekuwa diverted profession ambayo Mungu alitaka uwe nayo. Nilikwambia jana, kila mtu anazaliwa anakuja na purpose. Lakini shetani ana divert ili ukateseka, anakusomesha kitu sio chako. Ulitakiwa kuwa rubani, unaenda kusoma rubani, anatakiwa kurusha ndege, ile unaenda kusoma kuwa askari polisi. Ufanikiwi. Sasa kuna watu wamekuwa divert, wamebadilishiwa. Unatakiwa kuwa pilot, umeenda kusoma medical. Huwezi fanikiwa kwenye hiyo program kwa sababu sio kitu chako. Sasa huyu hapa nilizungumza naye jana, anasema nataka kuwa dentist. Nikamwambia no, this is not you. Hiyo si kitu yako. Sio kitu chako. Nikamwambia kitu chake ni kitu gani nilikwambia?
Yeah, he's a surgeon.
Surgeon and wamama au watoto.
Yes. Gynecologist. Gynecologist.
Gynecology. Kwa sababu wewe you like watoto, yani una huruma na unapenda sana watoto. So kwa hiyo achana na hiyo mambo ya dentist kuchokonoa meno ya watu, mwingine atapiga mswaki. Haleluya. Haleluya. Haya, kwa hiyo kasome hiyo, utakuwa a very prominent person in this world.
Amen.
Yes.
Asante.
Yaani utakuwa daktari ambaye utakuwa maarufu. Na sio tu maarufu, una hela, una na pesa za kutosha.
Amen. Amen. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen.
Wewe umesoma nini na una kazi
Mimi sijasoma lakini nina kazi tatu ya nifanye biashara tu.
tatu? Biashara utapata.
Mimi ni masuala ya kiafya na mambo ya kutunza pesa. Na kazi nzuri, nalipwa pesa nzuri, lakini utunzaji sifuri, sinywi pombe, sina mambo mengi, kwa hiyo
Wewe una kazi nzuri, unalipwa vizuri, lakini hela haikai.
lakini utunzaji sifuri na afya ni
Na source tukionana nitakwambia. Sitakwambia hapa.
Mimi nimesoma sheria
Na nimeenda School of Law na nilikuwa nimeshaanza kupractice, lakini hapa nafanya kazi tofauti.
Tofauti. Sasa ukiipata yenyewe hiyo, wewe tukija hapa unasukuma Lamborghini kabisa.
Thank you.
Mimi nilikuwa nasomea RN, registered nurse, but for some reason I kept on failing with the exam. I kept on failing for no reason. I go with A's, but when it comes to the test, I fail all the time.
You fail. Oh, sasa hivi hautafeli kwa sababu shetani anajua huko utapasi nini.
Accounting, but yes,
Accounting na ufanyii kitu.
haifanikiwi. Kila course ninachukua na I lose direction.
Oh, now you get direction.
I'm doing the licensed practical nurse, but I failed my class, so I have to do.
You fail. Why do you fail?
I failed the course, so I have to start again this fall.
Hakuna kufeli, wewe ni kichwa sio mkia.
And I'm also doing real estate.
Wewe utaweka mikono, utawapa na akili zangu. Hakuna kufeli.
My professional ni marketing and public relation, lakini kwa sasa hivi naweza kusema kwamba professional yangu mimi ni multi-purpose. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliweza kunipa, niko nafanya kwenye department ya health information management, lakini changamoto ni kwamba sehemu niliopo, yani nimejikuta among with the people that I'm working with, yani mimi sisemi kwamba najisifia, lakini I'm doing extra with yani my work is extraordinary.
Kujisifia pia ni sawa kwa Yesu. Lazima ujikubali mwenyewe.
Extraordinary mpaka inafika kwa wakubwa, lakini watu naofanya nao kazi fitina ni nyingi, yani the amount that are being paid, it's way more, yani
Uko pale pale. Fitina. Ah, hiyo fitina ni aibu hata kusema. Okay, Mungu atakupa zaidi.
Amina.
Ya mimi biashara ya nimesomea biashara kidogo kule Afrika, lakini nilipokuja huku sikuweza kupata muda mzuri, ila kidogo tu nilisoma, lakini nilijaribu biashara lakini haiwezi.
Sasa ukiwasomea unalipwa zile.
No.
Anaongea kitu. Okay, takudeliver na mengine.
Nimesomea biashara lakini nimeishia kwenye warehouse.
Warehouse.
Na niko na license business, kila kitu, kila mwaka na renew na nilipa tax every year, lakini sijawahi kufanikiwa.
Hamna kitu. Haya, Mungu.
Nimesomea healthcare administration lakini sija practice.
Kuja practice. Na ukipractice iko sawa, yani Mungu anaachilia milango. Sasa unataka hiyo.
Yes.
When?
Now.
Now. You get now.
Now.
Okay, you get it now. Eh?
Mimi bado nasoma ili nikamjua kaka yangu.
Ah, wewe bado umaliza shule, eh?
Na kule juu ya msichana wangu wa kwanza alimaliza hiyo masomo medical doctor mpaka hivi 2014 hayapata kazi popote.
Ah, hii kesi hii itamalizana nayo tukionana. Zote zitamaliza, eh?
So I have a testimony. So I had to study administration, and then I had a job in the government for about 6 years now. Last year, I got a promotion to go to work. It was actually a contract. So they gave me a contract to go to work in deputy ministry office. So I worked there for, it was a contract for 1 year. So after 8 months, I had a problem with the chief of staff. It wasn't actually a problem. The chief of staff was, so yeah, I'm getting there.
So what you are doing now?
So I had a dream one day that I was fired from that place. And then I told my friend, I dreamed that that woman fired me. But that place in that deputy minister office was actually a good place for me because I had so many opportunities over there. After a week, that lady called me, and then she told me that we need to end your contract.
So she fired.
She fired me. So I went back home. She fired me, but she told me, oh, we got a cut of budget, and then you don't need to work here anymore.
So what's happening now?
So now I was back in my initial position, but in that initial position is actually a stagnation position because I don't have importance over there. It's just there. I'm just there.
Okay.
But in that, I knew that God gave me that position, deputy minister office, because I had so many opportunities over there, and I was seeing my career over there. But after that dream, and that's what happened, I was back, and now I'm just there. Yeah. So now I need if you can pray for me, because I have my resume over there.
If I can't pray for you?
I want to pray for you.
Oh, okay. Because you asked me if you can't pray for me, so it's not must. If you can't pray for me, if you don't want to pray for you.
No, I want to pray for you.
Yeah, you asked me, if you can't pray for me, you can pray. If you not, you can pray. Jesus said, if you want, I do it.
I want. So I It's not a request.
Hicho cha kunywea maji za kani hizo naziweza kani. Okay.
Yes, huyu mtoto
You believe it?
Yes, I believe it.
Indeed?
Yes.
ya huyu mwanangu wakati alikuwa shule alikuwa anataka kuwa pilot, lakini wakati alikatazwa, sasa hiyo ni alienda Navy kwa sababu alikatazwa kuwa pilot, ako na miaka michache.
Sasa hivi anapika au ni nini? Okay.
Sasa akaenda kwa naamini Mungu abadilishe njia.
So unaamini nini? Atakuwa pilot. Amen.
Yes.
Eh?
Na mimi sasa naenda my second year in college, ila mama anapenda mimi niwe
Ah, achana mama yeye na mimi niombe wazazi. Biblia inasema hivi, mlee mtoto wako katika njia impasayo kuiendea. Impasayo. Yaani wazazi wengi tunakosea jambo moja. Wewe kama ni daktari, eti unataka watoto wako wote wawe madaktari. Kama wewe ni mwanasheria, unataka na wao wawe maloya. Hiyo kazi ni ya kwako wewe ambao Mungu amekuletea na umefanikiwa kwayo. Kila mtu anayezaliwa kwenye maisha, Mungu anakuja na kitu chake special. Unatakiwa kukichunguza. Ndio maana wenzetu hawa mnakoishi huku wanamchunguza mtoto wako kujua tangu utoto anataka nini na wanamkuza kwenye hiyo field. Sasa sisi Bongo, baba familia nzima, baba alikuwa mwanasheria, watoto wote kasome sheria, kasome uhasibu. Maisha yaendi hivyo. Uruhusu Mungu afungue kile kitu ambacho mtoto wako amekuja nacho, alafu ukilee na ukisupport kifanikiwe. Amen. So mama umesikia Kennedy? Wewe ni doctor?
Engineering, doctor engineering.
Ndio PhD.
Engineering.
Na hujapata engineer hata mmoja. Huyu kawa lawyer, huyu doctor, labda utazaa mwingine engineer. Hallelujah. Mama anasema
Anapenda niwe mwanasheria, baba anapenda niwe mwanajeshi. Sasa mimi
baba anataka mwanajeshi, mama mwanasheria.
niwe mwanasheria, sasa ni ngumu kuchagua.
Wewe unataka nini?
Mimi napenda niwe sport management, sport management, sport management.
Super management. Sports. Na unapenda sports.
Yeah,
Kaa hapo na uiombee. Na umekaa kisports utakuwa.
asante.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Okay, sasa nyie wa makaratasi njooni na nani zenu. Kwa hiyo ndio unamuombea. So I don't pray for you, I pray for this picture. Amen. Yes, maana usije ukashangaa wewe ndo unaingia huko kwa sababu spirit yaani unatakiwa useme. Na niliwahi kuombea mtu mmoja, mama alikuja na picha ya binti yake. Anataka binti yake aconceive, abebe mimba. Ameolewa hajazaa kwa miaka sijui mitatu sijui minne. Kwa hiyo mama akaja na picha, mama mzazi wa yule binti. Alafu yeye hakusema kwamba anataka yale maombi kwa ajili ya binti yake. Kwa hiyo nikaomba, nikamwambia haya, pokea mtoto. Sasa napokea. Alafu baada ya miezi mitatu nashangaa mama mjamzito. Alafu umri umeenda kabisa na hajapanga mtoto wake wa anayefuatia, yani mtoto wake wa mwisho ana miaka 20 na ngapi, na tatu si na 4. Alafu akaconceive. Baadaye akasema, mimi nilikuwa siombei mimi mimba, nilikuwa nimebeba picha kwa ajili ya mtoto wangu ameolewa. Nikamwambia sasa mtoto wake akawa bado hajaconceive, alafu akaconceive yeye. Kwa hiyo ilikuwa changamoto sana. Kwa hiyo unapokuja kwa ajili ya tatizo la mtu, ni vyema ujue kabisa hili tatizo mimi nimelivaa, lakini la mtu fulani. Kwa sababu bila hivyo mimi nikiweka tu mkono pale na hujasema ni nani, inaingia kwako. Kwa hiyo ukashangaa tu, unaombea nani, ubebe mimba, alafu nashangaa bibi yetu ka conceive pale. Amen. Kwa sababu upako wenyewe hauangalii umri. Umri unajuana na sisi, ila Mungu hana umri. Amen. Yes, miaka ya Mungu haina umri. You can conceive any time. Amen. Hallelujah. Yes. Thank you, Lord. The mighty name of God. Thank you, Lord. Baba, tunamtoa kwenye acting, hata act position tena in Jesus' name. Mighty name of God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. The mighty name.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Lawyer, Arubani. The mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Mighty name of Jesus. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Mighty name. Holy Spirit, thank you, Lord Jesus. The mighty name of Jesus. Pate kazi naenda. Naombea ufahamu na akili. The mighty name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Holy Father. Naombea ufahamu na akili. The mighty name of Jesus. Hawatafeli tena. The mighty name of Jesus. Baba, naombea anachokifanya kionekane, kila challenge na vita ya hao watesi. The mighty name. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus Christ. Holy Spirit, thank you. Jesus' name. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus. Apate hiyo kazi now. In Jesus' name. Holy Father, thank you, Lord. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus. Yes. The mighty name of Jesus Christ. Come with testimony. Within 24 hours utapata sign. Oh, mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya wanaotuhudumia. Wameona upako, wanasema wameleta mahitaji receptionist. Mmoja anataka maisha mazuri, mwingine anataka Mungu. Kwa hiyo uliyekuja, sasa unachanganya reception na watoto. Okay, acha tuombee kwanza. Nyosha mikono yako tuombee hawa reception ambao wameamini. Baba, tunaombea kila mtu aliyeomba request prayer yake, hajaniambia mimi bali amekwambia wewe Yesu Kristo. Sawa sawa na imani yao kubwa walioingia ndani yao, hao receptionist. Kila anayetaka chochote alichokiandika, huyu anaitwa Skate Door ambaye anataka maisha mazuri successful apate kwa jina la Yesu. Anayepata mme apate in Jesus name. Amen. Waambie imeshakuwa na wewe kwako. The mighty name of Jesus Christ na watoto wako. Yes. Mighty name of Jesus Christ. New chapter. Thank you, Lord. Yes, new beginning. Yeah, yes. Kuna mwanzo mpya unaupata, usiache kunipa testimony. Yeah, amen. Okay. Oh, mgonjwa na mahitaji yake apone kupitia.
Iko mahakamani, Bwana afanye kazi, amalizie kesi hii.
Amen. The mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Pressure hiyo, stress hizi achana nazo. Mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Amen. Atesti baada ya hapo. Hallelujah. Pigie Yesu makofi mengi zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Yes, leo tumeingia kwa namna hiyo sasa, si ndio eh? Leo tumeanza program kwa namna hiyo. Nimekwambia kila siku kuna namna inaanza program. Amen. Sasa wangapi wanakumbuka tumeanza na program ya kuhusiana na uhusiano? Hebu tukumbushane. Inua kwanza mikono yako tuombe kwa ajili ya neno lake. Baba Mungu, mfalme mkuu, mwaminifu, mtakatifu, Mungu uketie mahala pa juu palipoinuliwa sana. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Asante Bwana kwa ajili ya programu hii ambayo leo tunaelekea tamati kwa season hii. Na baada ya hapa Mungu, tunajua tunaandaa season nyingine kubwa zaidi ambayo mataifa na watu wote watakuja kuhudhuria kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, achilia kibali na neema, nguvu na uweza wa ajabu. In the mighty name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu kajaze uwepo wako na nguvu in Jesus name. Amen. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi mengi zaidi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wow, yes. Sasa tunashukuru sana kwanza kwa ajili ya programu hii ambayo tumekuwa nayo.
Thank God for this program that we have had.
Biblia inasema wakati wa nyakati za wana wa Israeli alikuwepo familia moja ya mtu mmoja anaitwa Eli kama kuhani, lakini na pia alikuwepo mume wa mtu mmoja anaitwa Ana.
The Bible says, in the times of the children of Israel, there was one family, one person called Eli. There was one husband called husband of Anna.
Amina. Wangapi wanamfahamu mume wa Ana? Ana aliyemzaa Samueli anaitwa nani?
Who knows the husband of Hannah who bore Samuel?
Elkana, si ndio?
Elkanah.
Biblia inaonyesha kabisa mafanikio ya watu wa zamani walikuwa na retreatment ya kiroho, walikuwa na season za kwenda kama kundi, kama familia kwa mwaka, walikuwa wanaita Shilo.
The Bible shows clearly that the success of the past, people of the past, they have seasons to go as family. They will go to Shiloh each year.
Wanaenda kwa ajili ya kuabudu Mungu, wanakaa kule siku kadha wa kadha.
They go there to worship God. They'll stay there for several days.
Amen. Wengine walikuwa wanazifanya mwisho wa mwaka, wengine walikuwa wanazifanya katikati ya mwaka, wengine kwa kalenda ya Kiyahudi
Amen. Others will do it at the end of the year. Others in the mid-year. Others according to the calendar of the Jewish.
iko tofauti na kalenda hii ya Gregory.
Yes, their calendar is different.
Amen. Lakini kila watu waliokuwa wanamtegemea Mungu walikuwa na majira ambayo yalikuwa yanawaongoza kwenda na treatment ya kimungu, kukaa kwa ajili ya Mungu.
But each person was dependent on God. They have seasons that will lead them to go according to the calendar of God and stay there for God.
Kama ni siku tatu wanakaa kambi, wanaomba, wanakaa kule, wanatoa dhabihu zao.
If it's 3 days, they'll be in the camp and pray. They'll be there, give their offerings.
Kwa walikuwa wanakusanya dhabihu
They'll gather all their offerings,
zao, sacrifice zao za kifamilia kwa ajili ya kumpelekea Bwana na kumfanyia ibada.
all their sacrifice as family to take it to God and do service.
Amen. Haleluya. Kwa walikuwa wanajua kabisa kila mwaka inapofika miezi fulani, mimi na familia yangu nitatenga dhabihu ya mwaka mzima kwa ajili ya familia yangu kwenda kumtolea Bwana.
Amen. We know that every year, in a certain month, I and my family will set up a sacrifice for my family to go and give it to God.
Na Mungu ili akutane na wewe, akutane na wewe kwenye njia yoyote, anakutana na wewe kwa njia ya dhabihu.
And for God to have an encounter with you, to meet you in any way, He meets with you through sacrifice.
Ndio maana Mungu alipotaka kusema na Ibrahim, Biblia inasema akamwambia Abraham kwamba mchukue mwanao wa pekee Isaka ukaende kwenye milima ya Moria ukamtolee Bwana dhabihu.
That's why when God wanted to speak to Abraham, the Bible says, He told Abraham, take your only begotten son, go to the Mount Moriah, give sacrifice to God.
Lakini lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba Abraham achukue hatua ile, moyo wake ulainike, ili akakutane naye kule wazungumze juu ya baraka.
But the God of God is that Abraham to take that step so he can meet with God and talk concerning blessings.
Na ndio maana unaona Abraham baada ya kufika kwenye milima ya Moria, mahali ambapo panaitwa Golgotha leo au fufu la kichwa,
That's why you see Abraham, after he was at Mount Moriah, the place of Golgotha today, or the skull,
inasemekana wala Mungu hakutazama tena wala kushughulika na dhabihu ya Abraham,
God did not do it again with the sacrifice.
bali akashughulika na kitu kingine.
He dealt with something different.
Sababu Mungu tu alikuwa anataka utii wa Abraham, aende pale, akishafika basi afanye kile ambacho anataka kifanyike.
God was watching the obedience of Abraham. Then he do what he wanted to happen.
Ndio maana wakati amemweka Isaka, Mungu akamwambia Abraham kwa njia ya malaika kwamba usimdhuru mtoto, usimdhuru mtoto, mwache.
While he was laying Isaac, God tells Abraham through an angel, don't harm your son. Don't harm your son.
Na badala yake akamtoa mwanakondoo akachinjwa pale, ambaye baadaye alikuwa ndio Kristo Yesu.
Leave him. Instead, there was a lamb that was slaughtered and that later was Jesus Christ.
Alafu badala yake akampa maelekezo wakiwa dhabihuni kwamba sasa kwa kuwa kumzuilia mwanao wa pekee katika kukubariki, nitakubariki, nami nimefanya agano imara nawe na wazawa wako badala yako.
And he gave instructions while on the sacrifice that now you do not prevent your only son in blessings, I'll bless you. I have made a strong covenant with you and with your children instead.
Umeona hiyo point? Wazawa wako badala yako,
Your children instead of you.
na kwa wewe mataifa yatabarikiwa.
And through you, nations will be blessed.
Amina.
Amen.
Kwa kumbe Mungu alikuwa anataka tu message akutane na Abraham ili ampe message waongee.
God was in search of message to meet Abraham, to give him message.
Amina.
Amen.
Tunaona kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wako utumwani Misri, Musa alichoenda kumapproach Farao, alimwambia Farao sio kwamba waruhusu waende, hapana, alimwambia ruhusu watu wangu waende jangwani wakanitolee dhabihu.
You see, concerning the children of Israel, while in slavery in Egypt, when Moses went to approach Pharaoh, not telling him he should let them go. He told him, let my people go to the desert to give me sacrifice, to do sacrifice at the desert.
Amina. Wakanitolee nini? Dhabihu. Kwa muda wa safari hii itakuwa ya siku 3.
And the journey will be of 3 days.
Lakini kumbe ndio walikuwa wanaondoka utumwani.
But that's how they were coming to slavery.
Na walipotoka tu Misri, walipofika jangwani, ndio Musa alipewa instruction ya amri 10 ya kuongelewa tena mambo ya dhabihu.
When they left Egypt and they passed through the desert, that's when Moses received instruction of 10 Commandments.
You can imagine.
Do not discuss again concerning sacrifice.
Ila yakaongelewa mambo ya baraka na amri 10 za Mungu ambazo mpaka leo tunazitumia.
They spoke concerning blessings and the commandments of God. Until now we are using these commandments.
Kuna mtu unanielewa?
Is somebody understand?
Kuna mtu unanielewa eh? Kwa hiyo kuna kila season kama familia, ufalme wa giza unakutana kila wakati kwenye ibada zao za miungu.
Amen. Every season, as family, when the kingdom of darkness, they meet every time in their services of God.
Masonic na Illuminati wao wanakuwa na vikao vya ibada zao za kusifu, ambazo kazi yao wanatoa sacrifice ili kumaintain mafanikio yao.
The Masonic, the Illuminati people, they have meetings of their worship at hell, and their mission, they give sacrifice to maintain their success.
Lakini nilichogundua sisi watoto wa Mungu hatuna siku maalum za kukutana kwa ajili ya Kristo ili Mungu atoe new direction for a new season.
What as the children of God, we don't have a special day that we meet for Christ, so God can give you direction for the new season.
Kila majira yana maelekezo mapya.
Every season has new instructions.
Amina.
Amen.
Tunaangalia familia ya Elkana.
We look at the family of Elkanah.
Biblia inasema ilikuwa ni desturi yao, Elkana na watoto na wake zake walikuwa wanaenda Yerusalemu kumtolea Bwana kwenye Shilo kila mwaka, na kama baba wa mji alikuwa anawapa kila mtu sadaka sawasawa na hesabu ya watoto wao.
The Bible says it was their custom. Elkanah, the children and the wives, will go to Jerusalem to offer sacrifice to God at Shiloh every year. Like the father of the city, he will give the sacrifice concerning the number of the children.
Biblia inasema Ana ikampa mateso, akasema kwa nini mimi kila mwaka naenda lakini sina watoto?
The Bible says, Hannah, she suffered in it. She said, why every year I go, but I don't have children.
Elkana akajaribu kumwambia sadaka yako nitakupa mara mbili ambayo ni kwa niaba na hao watoto ambao hauna.
Elkanah tried to tell her, I'll give you two times sacrifice, equal the children that you don't have.
Elkana walipewa, lakini Ana akasema nao, mimi hata ukinipa mimi sina watoto.
And I refused. She said, if you give me, I don't have children.
Akaumia, akaniambia sasa ni ipi iliyo bora?
Which one is better?
Je, mimi si bora kuliko watoto 10?
Elkanah said, am I not better than 10 children?
Lakini Ana akadhamiria moyoni mwake, akasema redeemment ya this season
But Hannah, she purposed in her heart. Said, this time round as you go to worship,
na kuenda kule Yerusalemu kwenye hekalu, mimi sitakula, sitakunywa mpaka napomaliza programu ya mwaka huu.
as I go to Jerusalem, and there I won't eat, I won't drink until the program this year.
Lazima nirudi na mimi na muujiza kwenye hili eneo.
I must return with my miracle in this place.
Lazima niondoke nikiwa na agano na Mungu wangu.
I must depart with covenant with my God.
Amina. Wewe umejiwekea nini kwenye hii program?
Amen. What have you said in this program?
Hata kama ndo tunaanza, inawezekana labda unapata hayo mafundisho, lakini next time njoo kabisa ukiwa umedhamiria.
Then if we are starting, you may have this teaching. Awamu ingine, come completely purposed.
Mimi niliwahi kuwa kwenye dini ya Kiislamu, wanasema mfungo wowote, saumu yoyote bila kunuia, hiyo sio sunna na sio saumu.
The man of God has been to Islamic religion. If you fast without a purpose, it's not.
Kunuia ni kusema wewe, kama yule mwanamke aliyetokwa na damu alisema moyoni mwake.
When you purpose is when you speak in your heart, like the woman with the issue of blood, she spoke within herself.
Amina.
Amen.
Unapokuja labda season nyingine, njoo umenuia kwamba this time around kama prophet, mwaka huu lazima niondoke na hiki na hiki.
When you come another season, come you have purpose. Kwamba awamu hii, when I meet prophet, this year must leave the this and that.
Hii program ikiisha lazima nichukue hiki na hiki.
When the program ends, I must have
Chukua hata kamoja, usije na vingi.
Don't come with many, just one.
Huwa unakuja na vichache kila season.
A few minutes every season.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Ana akasema, ili nikienda kwenye dhabihu
Hannah said, next time I go for sacrifice,
lazima Mungu abadilishe jina langu.
it must for God to change my name.
Nilikuwa tasa, lakini nitakaporudi season nyingine nitaitwa mama watoto.
She was barren. When I go in the season, I become mother of children.
Amina.
Amen.
Kwa alipoenda Shilo, wakati Penina wana celebrate, wanacheza, wanaabudu, wamepeleka dhabihu zao, Ana akakaa na dhabihu yake madhabahuni, akawa analia.
When she went to Shiloh, when Penina, they were celebrating and worshiping, they took their sacrifice. Hannah remained for sacrifice.
Biblia inasema akalia kwa uchungu,
She wept in bitterness.
akalia kwa uchungu, akaomba kwa mzigo, mpaka akashindwa kuwa anatamka maneno, midomo yake inatetemeka tu.
She and prayed for burden. She was not able to pronounce words.
Eli alipokuja, alipomtazama, sababu Eli ndo alikuwa kuhani,
The mouth was shaking. When Eli looked at her, Eli was a priest.
akamwambia, wewe mwanamke, utakuwa mlevi katika mvinyo hata lini?
He asked her, you woman, for how long will you be drunk?
Yes, Lord. Breathe. Pumua, toa hewa ndani. Breathe, breathe out.
Toa hewa nje.
Breathe out.
Toa hewa nje.
Breathe out.
Toa hewa nje.
In and out.
Ndani na nje.
In and out.
Ndani na nje.
In and out.
Ndani na nje.
If it's a demonic spirit, demon, anger, rejection, any evil spirit
Kama ni roho ya pepo, hasira, kukataliwa, kila roho chafu
to leave you now.
itakuachilia sasa hivi.
Sema, Ee Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, nipe nguvu ya kushinda dhambi.
Say, Holy Spirit, enter in me, enter in me, enter in me. Give me power to overcome sin.
Rudia tena, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe nguvu ya kushinda dhambi kwa jina la Yesu.
Give me power to overcome sin. Give me power to overcome sin. Give me power to overcome sin. In the name of Jesus.
With all your heart, confess Jesus.
Kwa moyo wako wote mkiri Kristo, mkiri mwite jina Sema Yesu, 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 Yesu.
Confess Jesus. Call his name. Say, Jesus, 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 Jesus. Call that name
Ita hilo jina
with all your heart.
kwa moyo wako wote.
With the call shouting,
Ita kwa sauti.
non-stop. With all your heart, confess Jesus.
Kwa moyo wako wote, kiri Kristo.
Confess Jesus. Confess Jesus.
Kiri Kristo.
Confess Jesus.
Kiri Yesu.
Confess Jesus.
Kiri Yesu.
Confess Jesus.
Kiri Yesu.
Confess Jesus.
Kiri Yesu.
Moyo wako unabadilishwa.
Your heart is being changed.
Moyo wako unabadilishwa.
Your heart is being transformed.
Maumivu yanakuachia.
Pain is leaving you.
Maumivu yanakuachia.
Pain is leaving.
Ulikoumizwa, ulikokuwa tormented, ulikokuwa tormented, ulikoumizwa, maneno mabaya ya kuumiza, wewe kutamkia mabaya yanakuachia.
Where you are hurt, where you are tormented, where you are tormented, where you are hurt, where hurt you.
Confess with all your heart.
Kiri kwa moyo wako wote.
Confess Jesus.
Kiri Yesu.
Confess Jesus.
Kiri Yesu.
Confess Jesus.
Kiri Yesu.
Release your heart. Release your heart.
Achilia moyo wako.
Forgive them.
Waachilie.
Forgive them.
Wasamehe.
Forgive them.
Wasamehe.
Release and offended.
Achilia ulipokosewa.
Don't hold on offense.
Usishikilie ndani ya moyo wako.
Usishikilie mtu. Waachilie, waachilie, wasamehe.
Don't hold your person. Forgive them.
Wasamehe.
Forgive them.
Tangaza msamaha.
Announce forgiveness.
Tangaza msamaha.
Announce forgiveness.
Tangaza msamaha.
Announce forgiveness.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema kwa kinywa changu.
Say by my mouth, by my mouth, by my heart, I believe the name of Jesus.
Sema kwa kinywa changu. Kwa moyo wangu nimeamini jina la Yesu. Na kwa kinywa changu nalikiri jina lako.
And by my mouth, I confess his name.
Kuanzia leo nimeokoka.
From today, I am born again.
Kuanzia leo nimeokoka.
From today, I am born again.
Ninakiri kwa kinywa changu na kwa moyo wangu nimeokoka kwa jina la Yesu.
I confess with my mouth and with all my heart, I am born again. In the name of Jesus.
Inua mikono yako
Lift up your hands.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, I announce from today, we be born again.
katika jina la Yesu. Baba, natangaza kuanzia leo tuzaliwe mara ya pili, tuzaliwe mara ya pili, tuzaliwe mara ya pili.
We be born again. Be born again.
Kila roho za kwanza, kila uzaliwa wa kwanza tunaufuta kwa damu ya Yesu, tunaufuta kwa damu ya Yesu.
Every first spirit, the first blood, we are raised by the blood of Jesus. We are raised by the blood of Jesus.
Kuanzia sasa tunatangaza kuzaliwa mara ya pili, tunatangaza kuzaliwa mara ya pili in the mighty name of Jesus Christ.
We announce to be born again. We announce born again. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi.
Clap for Jesus.
Haleluya, pigie Yesu makofi mengi.
Clap for Jesus Christ.
Kuanzia leo usiruhusu moyo wako kurudi kwenye matatizo ya zamani.
From today,
Usiruhusu mtu
don't allow anyone to hurt your heart.
auumize moyo. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Guard your heart than anything else. That's I get the rivers of life.
Free spirits.
Roho iliyo huru.
Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana.
Blessed are the pure in heart, for they shall see God.
Amina.
Amen.
Linda, narudia tena, linda moyo wako.
Guard your heart.
Usikubali mtu umpe moyo wako auumize, sababu madhara yake ni makubwa.
Don't accept anyone to give their heart to you. Give them your heart to hurt you.
Wengi baraka zetu zimeharibika kwa sababu tumeumizwa.
Our blessings have been destroyed because you are offended.
Tumeumizwa na ndugu, tumeumizwa na waume wake, watoto, watu wetu wa karibu.
You are offended by relatives, husbands, wives, children, our closest people.
Baada ya wewe kuumia, baraka huwa zinafunga.
When you get hurt, blessings shut.
Usikubali kuumizwa, utazeeshwa.
You be made old.
Na ukizeeka utatupwa hapo.
When you get old, you be despised.
Ukiumia utapata mapresha, utakufa.
You get pressure and die.
Ukifa wanazika, wanasahau, na wenzako maisha yanaendelea.
They bury and forget.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Guard your heart than anything you guard.
Huko ndo kuna chemichemi za uzima, ili uishi miaka mingi.
That's the rivers of life so you can live many years.
Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya, rudi kwenye kiti chako.
Go back to your seat.
Rudi kwenye kiti chako. Kuanzia leo umeokoka.
From today you are born again.
Usitende dhambi tena.
Sin no more.
Pigie Yesu makofi mengi zaidi.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanajiona washindi hapa?
Come and see themselves as winners.
Wangapi wanajiona washindi hapa?
They see
Chukua bendera yako ya ushindi, peperusha juu, niombee ushindi.
Take your flag.
Ukitoka hapa kama ulivyoshinda, hautashindwa tena na jambo.
You won't be defeated again.
Peperusha bendera yako, chukua bendera yako, peperusha juu. Bendera yake Yesu. Zimeisha.
Ziko pale nyuma, ziko nyingi sana.
Zimeacha chumbani. Chukua nyingine. Haleluya. Haleluya, pigie Yesu makofi mengi zaidi. Haleluya. Are you ready to be delivered? Uko tayari sasa niguse? Nataka kwanza tutangaze ushindi. Biblia inasema pana furaha mbinguni mtu mmoja akiokoka. Maana yake mbinguni kuna bendera zinapeperushwa za ushindi, kwamba Yesu ameshinda. Ndio maana yeye anaitwa Jehovah Nisi. Maana yake bendera ya Jehovah Nisi.
Bendera ya ushindi.
Kwa nyie lugha yenu nasemaje?
The Lord my banner.
Jehovah
The Lord my banner.
The Lord is my Amen.
Banner.
Kwa Yesu akishinda na wewe ukipeperusha, maana yake yeye anakuwa ushindi kwenye maisha yako.
When Jesus wins, he becomes victory in life.
Ikiwa wenyewe wa Marekani watu wanapenda nchi yao, mpaka kila mahali unaona bendera ya Marekani tukaifunga hata kwenye gari. Si zaidi kwa Yesu. Amen. Mwambie yako sitaionea haya injili. Mwambie yako sitaionea haya injili. Pigie Yesu makofi mengi sana. Haleluya. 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 Mwambie yako sitaionea haya injili. Wakati watu wanachukua huko bendera na wewe kachukua ya kwako, baadaye tutakuwa na maombi ya kupeperusha ushindi. Haleluya. Lakini pia wangapi wamebarikiwa na programu hii? Wale waliopata kibali cha kuhudhuria siku ya kwanza, wengine siku ya pili jana, wengine leo tu, lakini muda mfupi mwingine uliyekuja leo unasema hii program sijui walioanza ilikuwaje. Don't worry, tunaandaa kubwa zaidi. Pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Wangapi umebarikiwa na hii program hata kama umehudhuria dakika chache au siku moja? Wangapi umebarikiwa? Wangapi lakini umebarikiwa na aina ya masomo? Unasema prophet, kweli kuna vitu nimevipata hapa vitanisaidia maisha yangu. Wangapi? Punga mikono yako. Haleluya. Haleluya. Mimi napenda kufundisha sana kuliko kitu chochote, na namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hiyo ya kufundisha. Haleluya. Haleluya. Na ndani ya maarifa, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Wanaangamizwa, sio wanaangamia. Wengi wanasomaga ile Hosea wanaikosea. Watu wangu wanaangamia, sio wanaangamia. Biblia inasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa maarifa ndio kila kitu. Ili shetani akutese, akutumie, akuumize, lazima akute hauna maarifa ya kumshinda. Amen. Na ndio maana Yesu alipokutana na shetani akiwa anamjaribu baada ya siku 40, Biblia inasema Yesu alikuwa anamwambia mimi ni mwana wa Mungu. Alikuwa anamwambia kwa maana imeandikwa. Maana Yesu alikuwa ananukuu maarifa alikuwa ameyasoma kwenye vitabu vya manabii waliopita. Haleluya. Haleluya. Kuanzia sheria za Musa na kadhalika. Yesu alikuwa anamwambia shetani kwa maana imeandikwa. Maana yake kile nilicho nacho, ufahamu nilionao, maarifa nilionayo ndio nayatumia kukushinda wewe. Hakumwambia mimi hujui mimi ni Yesu. Shetani humshindi kujua title yako. Shetani anamshinda kutokana na maarifa ulionayo. Amina. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Wangapi mnanielewa vizuri? Wangapi mnanielewa vizuri? Sasa nataka tuombe. Amina. Tusimame tufanyeje? Tuombe. Yes. Wakati wote tutatamka kwanza ushindi. Hata kama utachukua bendera baadaye, kitambaa na kadhalika na chochote. Nataka kwanza niombee wote. Mungu abariki mavazi yako. Amen. Biblia inasema Mzee Isaka akamwambia mwanawe, tazama harufu ya mavazi ya mwanangu kama shamba lililobarikiwa na Bwana. Amen. Utakula manono ya nchi. Anasema utakula umande na manono ya nchi. Lakini akamwambia watoto wa ndugu zako watakutumikia na mataifa yatakutumikia. Haleluya. Kama kuna watu na mapepo yalikuvisha vazi la kukataliwa, unashangaa tu mtu anakuchukia from nowhere tu.
You find people hate you for no reason.
Yaani uelewi umemkosea nini?
You don't understand what you did to them.
Yaani anakuchukia tu.
They just hate you.
Sasa zile t-shirt zimeisha eh? Chukua hata za mimi mfalme, yaani yoyote tu.
Mradi na andiko. Haleluya. Mradi na andiko, Biblia inasema kila mafundisho yafaa kwa kila andiko lafaa kwa mafundisho. Haleluya.
Amen.
Yes, mradi na andiko. Kama zimeisha za ili ya waredi, chukua hata mimi ni mfalme, chochote tu. Yes, ambacho kina andiko la neno la Mungu. Hilo andiko litakuwa linapiga kelele. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nyosha mikono yako.
Amen.
Sema, e Bwana Yesu.
Lift up your hands. Say, Lord Jesus.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Say, in the name of Jesus Christ, every bad garment,
Vazi lolote baya, vazi lolote lililovalishwa kwenye ulimwengu wa roho, vazi lolote lililovalishwa kwenye ulimwengu wa roho, nalivua kwa jina la Yesu.
every evil garment that is dressed in the realm of spirit, every garment they dress me up in the realm of spirit, I take it off.
Nalivua kwa jina la Yesu.
I take it off in Jesus' name.
Vazi lolote lililovalishwa kwenye ulimwengu wa roho, nalivua kwa jina la Yesu.
Any garment that they dress me up in the realm of spirit, I take it off in the name of Jesus.
Nalivua kwa jina la Yesu.
I take it off in the name of Jesus Christ.
Nalivua kwa jina la Yesu.
I take it off in the name of Jesus Christ.
Nalivua kwa jina la Yesu.
I take it off in the name of Jesus Christ.
Vazi lolote lililovalishwa kwenye ulimwengu wa roho, nalivua kwa jina la Yesu.
Any garment that they dress me up in the realm of spirit, I take it off in the name of Jesus.
Nalivua kwa jina la Yesu Kristo.
I remove it in the name of Jesus Christ.
Nalivua kwa jina la Yesu Kristo.
I remove it in the name of Jesus Christ. I take it off in the name of Jesus.
Nalivua kwa jina la Yesu. Vazi lolote lisilo la kimungu, vazi lolote linaloweka giza, vazi lolote la kuchukiwa, la kukataliwa, nalivua, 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 nalivua kwa damu ya Yesu.
Any garment that's not from God, any garment that puts darkness, any garment of hatred, of rejection, I take it off. I take it off. I take it off. I take it off. I take it off by the blood of Jesus.
Sema vazi lolote, vazi lolote, vazi lolote, vazi lolote, vazi lolote, vazi lolote, vazi lolote lisilo la kimungu kwenye maisha yangu, iwe ni kukataliwa nilikovalishwa, kuchukiwa nilikovalishwa, kila vazi la nguvu za giza, vazi la giza, vazi la giza, livuliwe, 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 livuliwe kwa jina la Yesu.
Say any garment, any garment, any garment, any garment, any garment, any garment, any garment that is not from God in my life, where is rejection, that they have dressed me up, hatred, that they dressed me up, every man of garment from the powers of darkness, every garment of darkness, garment of darkness, be removed, be removed, be removed, be removed, be removed in the name of Jesus.
Kila vazi lolote la kukataliwa, la kukataliwa, disappointment, rejection, stagnation, limitation, distraction.
Every garment, any of being rejected, of being rejected, kukatishwa tamaa, kukataliwa, kukwamishwa, mipaka, vurugu.
Say now, I remove, be removed in the name of Jesus Christ.
Sema sasa, ninalitoa, ninalitoa kwa jina la Yesu.
Baba, kuanzia sasa natamka nuru, natamka nuru kwenye mavazi yako, na kuvalisha vazi la nuru, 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 na kuvalisha vazi la nuru kwa damu ya Yesu Kristo, na kuvalisha vazi la nuru kwa damu ya Yesu Kristo, na kuvalisha vazi la nuru kwa damu ya Yesu Kristo.
I declare light from now. I declare light on their garments. I dress you up with the garment of light. I put the garment of light on you. I dress you up the garment of light. I dress you up the garment of light. I dress you the garment of light by the blood of Jesus. I dress you up the garment of light by the blood of Jesus Christ. I dress you up the garment of light by the blood of Jesus Christ.
Kuanzia sasa, kila utakapoenda ukubalike, kila utakapoingia ukubalike, kila utakapokaa ukubalike, kila utakapoenda ukubalike, kila utakapoingia ukubalike, kila utakalolifanya likubalike, kila ulitendalo likubalike, kila ulifanyalo likubalike, chochote kikubalike.
Begin now. Wherever you go, may you be accepted. Wherever you enter, may you be blessed. Where you sit, may you be accepted. Wherever you go, may you be favored. Wherever you go, may you be favored. Whatever you do, may you be favored. Whatever you do, may you be accepted. Whatever you do, may you be accepted. Everything you do, let it be accepted.
Natamka favor.
I declare favor.
I speak favor.
I declare favor.
I speak favor.
Natamka kibali.
Be favored.
Upate kibali.
Be favored.
Upate kibali.
Be favored. Be favored.
Upate kibali. Upate kibali.
Be favored.
Upate kibali.
Be favored.
Upate kibali.
Favor.
Kibali.
Favor.
Kibali.
Let your name be favored.
Jina lako liwe kibali.
Let your name be favored.
Jina lako liwe kibali.
Let your name be favored.
Jina lako liwe kibali.
Kila utakapoenda ukubalike, hata asiyekujua akupendelee.
Wherever you go, may you be accepted. But those who don't know, let them favor you.
Biblia inasema kila aliyemwona Esther alipendezwa pamoja naye.
Whoever saw Esther, the Bible says, you are pleased with her.
Biblia inasema Yusufu akaambiwa, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anakaa ndani yake?
The Bible says, Joseph was told, where can we find a person like this who the Spirit of the Lord dwells in them?
Na akapewa asimamie vitu vyote.
He was given to be over charge of everything.
Yusufu akaambiwa, Bwana amenifanikisha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 3 wa 4 na 5.
The Lord has made me prosper. The book of Genesis 45 verse 3.
Anasema Bwana alinitanguliza, maana amenifanikisha.
The Lord preceded me. He has made me successful.
Amenifanikisha. Kwanza amenipa vyeo vitatu.
He has given me three titles.
Na vyeo vitatu ilikuwa ni majaribu ya Yusufu. Jaribu la kwanza aliuzwa kwa Wamidiani.
The first trial, he was sold to Midians.
Ilikuwa ni mateso kwa Wamidiani, akafanyika biashara.
He became business.
Jaribu la pili akawa mtumwa kwa Farao, houseboy kwa Farao.
Second trial, he became slave to Pharaoh.
Jaribu la tatu alikuwa gerezani kama mfungwa.
The third was in prison like a prisoner.
Na hivyo vyeo ndo anavipata. Unaona, anaanza kwa aina ya generation fulani ya Wamidiani.
He had those titles.
Namba mbili, anakuwa mkuu kwenye nyumba ya mtu mmoja.
He started with Midianites. Second, he becomes God someone's house.
Namba tatu, anakuwa mfungwa kwenye taifa zima.
He becomes a prisoner in the whole nation.
Na ukichunguza vyeo vya Yusufu vilienda kwa kazi hiyo.
You look at Joseph's title, they went to that manner.
Anamwambia hivi, nimekuwa baba kwa Farao,
He says, I become father to Pharaoh.
nimekuwa bwana wa nyumba yote ya Farao, akakuwa mtawala katika nchi yote ya Misri.
I have become the Lord of Pharaoh's house. He was a ruler in the land of Egypt.
Oh, Mungu akupe three position.
May God give you three positions.
Nasema uwe baba, uwe bwana wa Farao na uwe mtawala katika nchi yote ya Misri.
May you be a father. May the Lord of Pharaoh be a ruler in the land of Egypt.
Natamka new position, new position, new promotion.
I declare. Nafasi mpya. Nafasi mpya.
Uwe promoted kwenye uchumi, uwe promoted kwenye biashara, uwe promoted kwenye career yako, uwe promoted kwenye masomo yako.
Cheo kipya. You be promoted in economy. Be promoted in business. Be promoted in your career. Be promoted in your career.
Be promoted in Jesus name.
Be promoted.
Pigie Yesu makofi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, punga bendera yako. Kama una bendera, punga kitambaa chako. Kama una kitambaa.
Wave your flag or handkerchief.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nisaidie mic nyingine. Punga bendera yako. Hallelujah. Hallelujah. Punga bendera yako juu. Kama una bendera, punga kitambaa. Sio hicho cha Tanzania hapo unajirudisha Tanzania dada. Punga hata ya Marekani. Mizigo itakufuata. Kimbilia hata bendera pale. Naona punga ile bendera ya Tanzania. Tanzania mimi mwenyewe sikutaki sasa hivi. Nimekaa kimarekani Marekani. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Mwambie jirani yako punga hata ka kitu ka Kimarekani.
Wave something from America.
Yaani yuko busy na bendera Tanzania yenyewe ya Mama Samia tu. Unaipata wapi? Hallelujah. Punga bendera yako juu.
Wave your flag.
Punga kitambaa chako kama una.
Wave your handkerchief.
Ukiona vyote hauna, hebu chomoa hata wigi, punga hivi juu. Hallelujah. Hallelujah. Sema mimi ni mshindi.
Say, I am a winner.
Sema napeperusha ushindi wangu.
I fly my victory.
Peperusha, sema napeperusha ushindi wangu.
I fly my victory.
Sema I'm more than a conqueror.
Ni zaidi ya mshindi.
Sema mimi ni zaidi ya washindi.
I am more than a conqueror.
Sema mimi ni zaidi ya washindi.
I am more than a conqueror.
Confess, confess, confession brings freedom.
Kiri, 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 kiri. Kukiri unaleta kuwa huru.
Confession brings freedom.
Kukiri kunaleta kuwa huru.
Confess, confess, confess.
Kiri, kiri, kiri.
Sema mimi ni zaidi ya washindi.
I am more than a conqueror.
Ni zaidi ya washindi.
I am more than a conqueror.
Ni zaidi ya washindi.
I am more than a conqueror.
Kwa jina la Yesu.
In the name of I am more than a conqueror.
Ni zaidi ya washindi. Kwa jina la Yesu.
In the name of I am more than a conqueror.
Ni zaidi ya washindi. Kwa jina la Yesu.
In the name of
Mimi ni zaidi ya washindi. Kwa jina la Yesu. Mimi ni zaidi ya washindi.
more than a conqueror.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Rudia tena.
I am more than a conqueror.
Sauti ya juu.
I am more than a conqueror.
Kwa jina la Yesu. Mimi ni zaidi ya washindi.
I am more than a conqueror.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mimi ni zaidi ya washindi.
I am more than a conqueror.
Kwa jina la Yesu.
In the name of
Pigia Yesu makofi mengi.
Jesus.
Haleluya, ongeza makofi mengi zaidi. Haleluya. Wangapi unasikia kujaa baraka na upako?
How many feel have the blessings?
Unasikia uko full. You feel, unasikia mwili wako kama ume relax, kama umeachia hivi. Hallelujah.
Amen.
You feel like you are very free. You are free. Freedom, freedom.
Unajisikia uko huru.
Pigie Yesu makofi mengi. Hallelujah. Pigie Yesu makofi tena mengi zaidi. Uko tayari sasa tuombe kwa ajili ya deliverance, kugusa maeneo mbalimbali. Dakika chache alafu mengine tutamalizia kwenye one on one. Amen. Hallelujah. Wangapi wanataka kuwa prayer party na wao? You want to be a prayer party? Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Sisi wahubiri mwambie yako imani.
Mwambie jirani yako imani. Sasa hivi nimwambie mke wangu gesi ikiisha hakuna kununua. Leta mtungi, imani yako na puliza. Tunapika miezi miwili. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, every altar that mentions I scatter in the name of Jesus.
Kila madhabahu inayonitaja kwa mabaya na isambaratisha kwa jina la Yesu. Na isambaratisha kwa jina la Yesu.
I scatter in the name of Jesus.
Madhabahu yoyote iwe upande wa baba yangu au upande wa mama yangu inayo operate kuharibu maisha yetu, inayo operate inayoharibu maisha yetu, kuanzia sasa, iwe ni jina la ukoo, iwe jina la kurithi, iwe madhabahu yoyote inayoshikilia maisha yetu, sema teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu.
Any altar, whether from my father's side or my mother's side, that operates to destroy my life, that operates, that destroys beginning now, whether the name of the inherited name, any altar that is by be consumed, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed. In the name of Jesus, be consumed, be consumed.
Teketea, teketea. Madhabahu yoyote, madhabahu yoyote inayoharibu,
Any altar, any altar that destroys,
inayosambaratisha maisha yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iharibike, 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 iharibike.
that scatters our lives, in the name of Jesus, in the name of Jesus, be destroyed, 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 be destroyed.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kila madhabahu iliyofunga maisha yangu, kila madhabahu iliyofunga familia yangu, iliyofunga watoto wangu, kila roho yoyote iliyoingia kwenye mwili wangu, chochote nilicholishwa kwenye meza ya maadui, vyakula vyovyote vya kichawi, sumu yoyote iliyo
Father, in the name of Jesus, every altar that bound my life, every altar that bound my family, that bound my children, every spirit, any that came in my body, whatever they have fed me on the table of the enemy, any food of witchcraft, any poison, toka, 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 toka.
Command it out, command it out, command it out.
Amri itoke nje. Any poison in your body, any poison in your stomach, any poison in your womb that you have eaten from the table of the enemy, command it out, command it out in the name of Jesus. I command every food poison in your blood, in your womb, in your system, out, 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 in the name of Flushed, be flushed, be flushed, be delivered, be flushed. Come out, come out, come out, come out, come out. And poison in your stomach, and poison in your blood, and poison in your brain. Flush out, flush out, flush out, flush out, flush out, flush out.
Say ah!
Toka, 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 toka.
Ah! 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 Yes. Kuna watu wanalishwa vyakula kwenye ndoto.
There are people who are fed food in the dream.
Unashangaa, unafikiri ni kansa.
You guess the thing is cancer.
Kumbe nyuma ya kansa kuna uchawi.
Behind cancer, there's witchcraft.
Kuna watu wanakula kwenye ndoto. Yes, saidia watu. Kuna watu wanakula kwenye ndoto. Kuna watu wanakula kwenye ndoto. Na hizi ndoto za watu kula kwenye ndoto zimekuwa kama ni roho ya kawaida ya kila siku. Watu unashangaa tu ukilala unakula kwenye ndoto. Ukilala unakula kwenye ndoto. Ghafla unasikia kama mgongo unauma, mara hiki kinauma, mara kile kinauma. Kumbe kuna sumu zishaingizwa kwenye mwili wako.
There's poison in your body.
Kuna sumu zimeshaingizwa.
There's poison in your body.
Shetani anafanya kazi kwa technique.
Enemy works with technique.
Ukisikia kama kuna kichefuchefu, unasikia kutapika, acha uchawi wote, manguvu yote ya giza yote yatoke.
If you like vomiting, let every witchcraft, all the powers of darkness to come out.
Fresh out anything.
Flush out everything.
Anything. Kuna watu ambao tunaongoza masprea hivi, fibroid ikatoka yenyewe.
Anything. When you live the mass prayers, a fibroid came out.
Na alikuwa tu amevaa nguo yake ya ndani ikapitiliza chini likadondoka ile fibroid.
A fibroid came out.
Na alikuwa hapati watoto miaka 10.
And she was barren for 10 years.
Baada ya fibroid kutoka, ilitoka linyama hivi kubwa, limetoka juu limetokaje.
And the fibroid came out. A big meat came out.
Mwaka uliofuata akaconceive na leo ana mtoto.
The next year she conceived and now she has a child.
Kwa kuna mapandikizi, kuna mauchawi yamekaa kwenye matumbo, nafikiri ni fibroids, kumbe hapana, ni uchawi.
There are witchcraft. That's in the stomach. You think it's fibroid, but it's not. It's witchcraft.
Kuna sumu, kuna wengine ni sumu ziko kwenye tumbo, kwenye mwili.
There's poison. Others, poison in the stomach, in the body.
Unaamka unasikia viungo vinauma vyote, uelewi mwili wako uko tu unaumauma.
You feel pain on the body organs.
Na kuna kila unashangaa kuna watu mwili unaumauma tu, leo kinauma hiki, kesho hiki, kesho allergy, kesho hiki, kesho kile.
Feel pain in your body organs. Tomorrow this and that.
Kumbe kuna nguvu, kuna sumu kwenye ulimwengu wa roho ambazo umekula kwenye meza ya adui usiku wa manane.
There's poison in your realm of spirit that you have eaten from the table of the enemy at midnight.
Anasema walipolala, shetani akapanda magugu, anapanda mapandikizi.
You see, when they slept, the enemy planted wheat. They plant wheat today.
Leo kila chochote kilichopandwa na adui kwenye mwili wako, ninaamuru kitoke nje, naamuru kitoke nje, naamuru kitoke nje.
Anything that has been planted by enemy in your body, I command it out. I command it out. I command it out.
Chochote kilichopandwa, chochote kilichopandwa, naamuru toka, toka.
Anything planted, anything planted, I command out, out,
Hata kama kilipandwa miaka 5 iliyopita, miaka 10 kwa njia ya ndoto, ninaamuru kitapikwe sahi, kitapikwe sahi, kitapikwe sahi, kitapikwe sahi, kitapikwe sahi.
If it planted 5 years ago or 10 years no friend, I command it to be vomited. Vomited now. Be vomited now. Be vomited now. Be vomited now.
Naachilia damu ya Yesu kwenye tumbo lako, damu ya Yesu Kristo kwenye tumbo lako, ikavuruge mfumo wote, mfumo wa
I need the blood of Jesus in your stomach. Blood of Jesus in your stomach. To destroy every system.
Christ.
Amen.
Sema madhabahu yoyote inayonitaja kwa mabaya, madhabahu yoyote inayonitaja kwa mabaya iharibike, iharibike, iharibike.
Say any altar that measures me evil, any altar that measures me be destroyed, be destroyed, be destroyed.
Yeyote aliyenitamkia mabaya, iwe namjua ama simjui, iwe najua ama sifahamu, yeyote aliyenitamkia mabaya, sema maneno mabaya yoyote yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, yanayozunguka kwenye ulimwengu wa roho ili kuharibu system ya maisha yangu, ninayafuta, nayafuta, nayafuta maneno mabaya yoyote yaliyo kwenye mfumo wa maisha yangu, yanayoharibu mfumo wa maisha yangu, sema yafutike, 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 yafutike.
Anyone cursing me, whether I know them or not, whether I'm aware or not, anyone who mentions evil, any cursed word that are in the realm of that are moving to destroy the system, I erase them. I erase them. I erase them. Any evil word that is the system of my life, that has poisoned, they be erased. Be erased. Be erased. Be erased. Be erased.
Futa, futa kila maneno mabaya, futa, futa yoyote aliyewahi kukutamkia, futa. Prayer, pray, pray, futa. Ulitamkia ulikozaliwa, ulitamkia na ndugu, ulitamkia na mashangazi,
Or the aunties that cast you,
ulitamkiwa na watu baki kazini kwako, kwenye taasisi, kwenye ndoa yako, hata kama alitamka mume wako, mke wako, futa, futa.
your fellow employees at your institution, at your marriage, your husband, your wife, erase them. Erase every curse that is at work.
Hata kama alitamka ukiwa kwenye hasira, wenyewe ulijitamkia mwenyewe, ulijitamkia mwenyewe, ulijitamkia kwamba bora nife, nife, niishie hapa.
Whether you pronounce when you are temper, others you pronounce yourself. You pronounce yourself. You say, it's better I die. It's better I die.
Wenyewe ulijitamkia mabaya wewe mwenyewe, futa, futa.
Better I end. Whatever you pronounce yourself that is working against you, begin to apply the blood of Jesus and erase every curse that is working against you. Whatever curse you have mentioned in your life, begin to apply the blood of Jesus. Erase every curse, erase every curse by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Any curse working against your destiny, any curse working against your marriage, against your children, erase it by the blood of Jesus. Erase that curse, whatever curse is mentioned, whether you are young, in your marriage, they curse you, that you won't see in that marriage. Blood of Jesus, erase the blood of Jesus, erase by the blood of Jesus. Command that curse, apply the blood of Jesus, erase that curse out in the name of Jesus, in the name of Jesus. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Erase that curse, erase that curse, erase that curse, erase that curse, erase that curse by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Any curse working against your marriage, any curse working against your health, erase by the blood of Jesus, erase by the blood of Jesus, erase by the blood of Jesus. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Kila laana aliyotamka, kila laana aliyotamkia watoto wako ifutike. Be erased, be erased by the blood of Jesus. Every word moving the river of spirit, fighting against your destiny, fighting against your children, be erased, be erased, be erased by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Erase those scars, erase them, erase them. They will never succeed. Erase them, erase them. They will never work against you. Erase them by the blood of Jesus.
From today, be free. Thank you, Lord.
Continue to pray, continue to pray. Apply the blood of Jesus. Apply the blood of Jesus to any curse working against you, any curse working against your business, against your title, against your promotion, against your marriage, any curse they are using, any curse and any demons, more than those curses, destroy them by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Destroy them, destroy them. Any curse working against your family, against female children, that they won't get married, they will never get married. Erase them by the blood of Jesus, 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 by the blood of Jesus.
Any poison substance, come out. Pray. Come out.
Apply the blood of Jesus right now.
Come out.
The blood of Jesus. When they cast you on mountains, when they cast you on river, when they cast you on trees, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, arrest them, arrest them, arrest them, arrest them, arrest them by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Come out. Chochote ulichoweka,
That curse they pronounce that you live hard life, that you live in stagnation, that you live with persecution.
achilia,
Apply the blood, apply the blood, apply the blood, apply the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Erase them, erase them, erase By the blood of Jesus, I cast out, I cast out, I cast out.
Asthma. Asthma kwenye familia yao. Kila asthma. Asthma kwenye ukoo wao. Come out! Come out! Any poisonous substance.
Sumu yoyote,
Any poisonous substance.
sumu yoyote ninaamuru itoke kwa jina la Yesu Kristo.
I command it out. Night!
Continue to every demon working against those curses, any demons working to make sure that those ones pass, send the fire of the Holy Ghost.
Be free. Mighty.
Any demons working against those curses, any demons monitoring those curses, apply the blood of Jesus, destroy them by the fire of the Holy Ghost, destroy them in the name of Jesus, scatter them, scatter them, scatter them in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ.
Mighty.
Send the fire to any demon working by those words of curses, send the fire and destroy, destroy in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ.
Mighty.
Send the fire of the Holy Ghost, send the fire of the Holy Ghost.
Mighty.
Send the fire of the Holy Ghost. They must let you go. They must let you prosper. They must let you win.
Mighty.
They must let you overcome. In the name of Jesus.
Be free.
That's fighting you and working against you.
Be free. Be free. Thank you, Lord. Pray, pray. Thank you, Lord.
Continue to destroy every altar, every altar that mentions you.
Mighty. Continue praying. Continue praying. Continue praying. Continue praying. Continue praying.
Continue to pray and break every altar that is mentioning your family in wicked way.
Continue to pray. The mighty Jesus.
Any altar working against you, any ancestral altar, any witchcraft altars, be destroyed in the name of Jesus. Silence every altar of darkness. Silence every altar of witchcraft that are working against you in the name of Jesus Christ.
Mighty
Destroy them by the blood of Jesus.
Jesus.
By the blood of Jesus Christ. By the blood of Jesus Christ.
Mighty.
Any satanic altars working against God's plan, working against your marriage, destroy them. Be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed.
Mighty.
Any altar fighting your destiny, fighting your calling, fighting your business, fighting your marriage, any satanic altars, destroy them, destroy them, destroy them, destroy them. In the name of Jesus, I destroy any satanic altar, ancestral altars, divination altars, witchcraft altars, fighting against your health, fighting against your promotion, fighting against your good character.
Mighty.
Any satanic altars, destroy them by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus. Be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed. Any altars of diseases, destroy them, destroy them, destroy them, destroy them in the name of Jesus.
Mighty.
Destroy them by fire, destroy them by fire in the name of Jesus.
Mighty.
Any demons monitoring your marriage to destroy it by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost, by the fire.
Lord. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi? Destruction. Mafarakano makubwa sana. Shida ni nini? Oh, wakwe wakuachie ndoa yako. The mighty name of Jesus. I speak peace. Natangaza amani kwenye ndoa yako in Jesus' name. Amen. Thank you. Pray. Continue pray. Continue to pray.
Apply the blood of Jesus.
Thank you, Lord.
Any curse working against you, any curse working against your family and your children, the blood of Jesus Christ.
Thank you, Lord.
There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Any curse that is causing stagnation, that is causing setback, that is causing limitation and hatred, and any manner of destruction, apply the blood of Jesus now to go and erase any curse that was pronounced while in the womb, the day that you are conceived, the day that you are born, any curse that has been working against your life, against the blessings of God in your life, apply the blood of Jesus now and erase every curse they pronounce your children, any curse they declared against you. There is power in the blood of Jesus Christ. There is power in the blood of Jesus Christ. Apply the blood of Jesus and erase every curse that is working against your favor, that is working against your breakthrough. Apply the blood of Jesus Christ. Apply the blood of Jesus Christ. There is no more delay. Any curse that is working, that has been causing, that is behind that delay, apply You must come out of the bondage. You must come out of captivity in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Any limitation they have laid against you, we break it in the name of Jesus Christ. And spirit of setback, and spirit of stagnation, and spirit of limitation in your life, break it in the name of Jesus Christ. Break it in the name of Jesus Christ. Break it in the name of Jesus Christ. Break in the name of Jesus Christ. Break it. Break in the name of Jesus Christ. Any limitation in your life, any limitation in finances, limitation in your career, limitation in the fruit of the womb, break in the name of Jesus. Break it in the name of Jesus Christ. Break it in the name of Jesus Christ. Break in the name of Jesus Christ. Break it now. Whatever is holding you behind, whatever is holding your step, whatever is holding God's direction in your life, break it and destroy it by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Ghost. Break it in the name of Jesus. Break in the name of Jesus Christ. Break every satanic altar that wrote your name that will never prosper. Amen.
Sema, ee Bwana Yesu, kuanzia leo niweke huru Bwana.
Say, Lord Jesus, beginning today, set me free, O Lord.
Sema, ee Bwana Yesu, kuanzia leo niweke huru Bwana.
Say, Lord Jesus, beginning today, set me free, O Lord.
Weka huru maisha yangu katika jina la Yesu.
Free my life in the name of Jesus Christ.
Weka huru maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Set free my life in the name of Jesus Christ.
Weka huru maisha yangu kwa jina la Yesu.
Set me free in the name of Jesus Christ.
Weka huru maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Set me free in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Thank you, Jesus.
Ongeza makofi yako kwa Yesu Kristo. Haleluya. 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 Pigie Yesu makofi mengi kwa ajili ya program. Amen. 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 Wangapi umebarikiwa mpaka hapo? Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Nataka nikwambie, the light hand of God is power. The light hand of God is power. One touch, many manifestation. Kwa huu mkono niliokuwekea, utashangaa manifestation zake zitakazokuwa zikitokea.
The hand that has laid on you, there will be a lot of manifestation of blessings.
Amen. Na ndio maana kuna wengine nilikuwa nakuwekea kichwani, mimi najua yani wapi kuna chanzo.
Amen.
Mwingine nakuwekea, naweka mkono wangu juu ya mkono wako kwenye tumbo, mwingine kwenye bega.
I know the source. I put on the stomach and head, others in the shoulder.
Sababu na nikifika kwako Holy Spirit ananiongoza wapi kuna changamoto inaanzia.
When I come to the Holy Spirit, he will guide the source of the challenge.
Wewe unaweza ukaniambia naumwa hapa, lakini kumbe tatizo limeanzia mgongoni.
You may say I pain here. The problem started at the back.
Kwa hiyo huu mkono uliowekewa utakaa nao, hau expire.
The hand that has been laid on you will stay with it. It doesn't expire.
Amen.
Amen.
Hauta expire huu mkono, utakuwa nao tu, na hakuna adui atakushambulia baada ya hapo.
It will not expire. You will have it. And no enemy will attack you after today.
Amina.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukianza kuona matokeo makubwa yanatokea, jua ni maombi haya ulioomba kwenye hii program.
Amen. You start seeing big results happening. No, this is the prayers you made this program.
Wengine changamoto za kiafya zimeishia hapa, changamoto sijui za nini zimeishia hapa, wengine changamoto sijui za kazi nini zimeishia hapa.
A lot of health challenges are over. All other challenges are job challenges is over.
Unaenda kupata muujiza na ushuhuda mkubwa mno.
You are going to see miracle and big testimony.
Mabadiliko wengine yatachukua leo leo, wengine kesho, wengine baada ya wiki, wengine mwezi, wengine mwaka, lakini kila mmoja kuna kitu kimekuwa transformed baada ya hii program.
Transformation will be different. There's something that has been transformed after today.
Pigie Yesu makofi mengi zaidi. Haleluya.
Amen.
Sasa naomba uchukue sadaka yako, ni Sunday. Kila mtu chukua sadaka yako njema machoni pa Bwana.
Get your good offering.
Chukua sadaka yako njema kabisa mbele za Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Yes, sadaka yako njema. Na unachokitoa wewe mwenyewe ukipewa, uhakikishe ukipewa utasema asante. Amen. Yes, kama ukitoa kitu alafu useme asante, hicho hakifai hata kumpa Mungu. Haleluya. Haleluya. Nimekwambia moja ya kanuni ya kufanikiwa ni kutokuonea aibu kwenye formula ya mafanikio. Katika sehemu ambayo watumishi wengi, na sasa hivi nashangaa wachungaji wa enzi za zamani au Pentecost wa mwanzoni, nashangaa wanashambulia watu, mkienda huko mtaibiwa, mtapigwa hela. Lakini shetani anaendelea kuwapa watu wake maarifa ya kutoa kafara, kwa sababu huo ni ufalme unaofichwa kwetu. Amen.
Yesu Kristo, Mungu angeweza kuokoa ulimwengu bila kumtoa Yesu Kristo msalabani, lakini aliamua kuutoa uhai wa Kristo Yesu ambaye ni mwana wa pekee wa Mungu na alikuwa moja ya umungu, ili sisi tukombolewe. Hakuna mtu asikudanganye. Hakuna formula ya kufanikiwa kiuchumi bila utoaji wa kukuumiza. Haipo. Yaani nataka nikwambie tu ukweli. Kama hujawahi kutoa sadaka inayokuumiza, ndio maana nasema hata wale wachawi wanakuambia mtoe mwanao umpendaye au mama yako. Mama yako unampenda, haupati mama mwingine. Amina. Hakuna mama replacement ya mama, hata baba. Lakini pia hamna replacement ya mtoto. Kwa hiyo wale watu wa ufalme wa giza wana maarifa hayo, na ndio maana unashangaa tu wameteka kila mahali. Sasa sisi tukija kanisani tunakuonea huruma. Ah, bwana, unajua usiongelee mambo ya fedha, watu wataona kama unataka hela zao wa Marekani. No, mfumo wa kubarikiwa uko kwenye utoaji. Amen. Sio kwamba mimi nawasema, hapana, ila natamani ubarikiwe, na nikikuonea haya nitasababisha usibarikiwe, na utasema prophet hana upako, aliniombea lakini maisha yangu yako pale pale. Kumbe wewe ulikosea. Sasa nataka niweke kila kitu sawa ili wewe ukosee, it's your fault. Amen. Hallelujah. Uwe na hiari ya kuchagua. Na watu tulitoa bahasha, mtu mwingine anakuletea bahasha anaweka dola 5, 10, 10. Hatusemi uchumi, lakini unasema hivi huyu kweli amechukua bahasha yote imesafiri kutoka Afrika kaenda kuweka dola 10, dola 20 tu. Yeah. Ni kama ananisaidia. No. Hauisaidii, ila unayasaidia maisha yako. Haleluya. Tuliona pale picha wakati Evangelist Israel ana demonstrate juu ya charity na juu ya Hallelujah TV Partners. Ile wheelchair moja unayoiona, wheelchair moja ile inagharimu karibu 1,200,000 mpaka 1,400,000, wheelchair moja ambayo kwa dola huko ni kama dola 500 au 600. Amina. $600 one wheelchair. Na awamu ya kwanza tumetoa wheelchair karibu zaidi ya 20. Awamu ya pili tumetoa wheelchair zaidi ya 30. Kwa hiyo karibu zaidi ya wheelchair 50. Tuchukulie tu lafu ya 50. Sasa dola 600 mara 150 unapata ngapi? Ningeweza kutumia kufanya kitu kingine. Tumetoa viungo bandia, yani miguu fixed. Mguu mmoja ni karibu milioni 5 au 4, 5 ngapi? Tumetoa watu 10. Tuseme tu lafu ni milioni 5 5, watu 10 ni milioni ngapi? 50, karibu dola 25,000 au 20. Lakini sio kwamba tulikuwa na fedha, ni kwamba unaamua kwamba sitaki hii spirit. Amen. Haleluya. Sasa unaona huyo mtu mwenye mifumo ya utoaji wa viwango hivyo, kwa nini kanisa lisiende? Kwa nini kanisa lisitanuke? Kwa nini watu wasibarikiwe? Na wale ambao mnabahatika kuangalia channel yetu ya Haleluya TV kwenye YouTube, utawaangalia hata waumini, yaani unaona kwamba hawa watu they are blessed. Nyuso zao. Unajua kanisa la watu, unaweza ukaenda kanisa, sio tunasema, unashangaa watu wote wamechoka, yani they are tired. Wanapiga maombi majeshi majeshi papa. Sisemi kwamba majeshi ndo wamechoka, hapana. Lakini unashangaa ni waombaji, lakini maisha yao ya kawaida ni magumu. Hata mionekano yao migumu. Lakini ukiangalia sisi tuna kanisa la watu wa kawaida tu, watu wachache. But kwa sababu baba yao ni mtoaji. Mama alikuja hapa, alikuwa na sukari. Alikuja Tanzania na sukari. Nimefurahi kukuona mama, sema. Yes, alikuwa na sukari inapanda mpaka ngapi? Ngapi? 15. Na amekaa nayo miaka mingapi? Miaka 6. Miaka 6 anakaa na sukari pale. Amekuja hapa ameombewa, alipoombewa tu ikashuka mpaka ilikuwa 7, ikashuka mpaka 7. Na akaimaintain na blessing hawa watu na amepesa. Na akarudi Marekani na sura yake hadi imebadilika, sio ile ya sukari. Sukari inakula, unakonda, gharama ni kubwa, mainsulini yanachosha. Amen. Lakini yeye ni shuhuda, alivyokuja pale, alikuja kwenye charity ya kwanza ulikuwepo mama? Alikuwepo. Uliona watu walikuwa wanatoa machozi. Kwa hiyo nataka tu nikwambie, sadaka yako na uliochukua bahasha, hiki unachokifanya unapotoa hiyo tuna contribute, twende tufanye hata kitu kwamba hii ni sadaka ya watu wa Marekani. Amina. Na sisi tumefanya kitu wapi? Tanzania.
Lakini tusitoe sadaka tu tunatoa kwa mahesabu inaishia kwenye pocket money ya njiani. Kwa hiyo nakwambia uwazi kabisa, if you want to be blessed, just take your offering ambayo unajua kabisa ndani ya moyo wangu touch. Hallelujah. Hallelujah. Once per year is not after God, you continue with your life. Hallelujah. Lakini usije ukasema sijapata upako. Kwa hiyo nimeanza kukuelezea hiyo ili uangalie hata sadaka yako unayoitoa. Na sisi wa Afrika kidogo, hasa Tanzania na kadhalika, sio watoaji makanisani. Lakini wenzetu wa Nigeria, oh my God. Hebu wangapi ni mashuhuda kabisa wanasema wa Nigeria wamefanikiwa sana hapa? Katika watu wa nchi za Afrika, watu gani wamefanikiwa hapa Amerika? Nigerians. Haya, ulishawahi kujiuliza, angalia viwango vyao vya utoaji. Wanakisema utoaji, wangapi walishasali kanisa la Nigeria ikifika hatua ya utoaji? They give or not? They give. Sikuwa naongea na baba nani David pale, anasali kanisa ambalo kiongozi pastor ni Mnigeria. Ikifika wakati wa kuchangia kazi ya Mungu inakuwaje eti baba David? Sana wanafanyaje? Haya, njoo kanisani la Tanzania. Huyu Rolinga anatoka kwanza, msiende, mnaenda kuibiwa hela. Sikiliza nikwambie, za kuambiwa changanya na zako. We want to be blessed. Hallelujah. Wangapi unatamani kutoka kwenye aina ya maisha haya? Yaani hakuna roho inayoichukia kama roho ya umaskini. Umaskini ni mbaya. Kwanza huwezi kufanya maamuzi yako binafsi. Na Mungu haamini maskini kwenye Biblia. Biblia inasema hivi. Hebu nikusomee nani Kumbukumbu la Torati. Ngoja nikusomee. Mungu haamini mtu maskini kufanya naye agano. Kabisa. Umaskini uwepo ila uwe wa muda. After deliverance lazima ufanikiwe. Amina. So ukae kwenye umaskini kila siku. Sema nakataa roho ya umaskini. Na kama unaipenda roho ya umaskini utaongea taratibu. Sema nakataa roho ya umaskini. Nasema wewe uliongea taratibu unabaki hivyo. Sema nakataa roho ya umaskini. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa ngapi? Mstari wa 18. 17 kwanza anasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Umeona, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huu. Usije ukajisifia. Ndio maana nimekwambia kila tulicho nacho tusijisifie kwamba ni sisi, is God. Amen. Una gari zuri sio lako, ni Mungu amekufanikisha. Usidharau ambao hawana. Amina. Unakaa kwenye nyumba nzuri, usidharau ambao hawana. Is God. Is God himself ndio ametusaidia. Chochote ulicho nacho kizuri kuliko jirani yako ni Mungu tu ametusaidia, sio wengine kwamba ni wavivu au wengine hawana akili. Amina. Ndio maana nilikuwa nimpigia simu mchungaji mmoja alikuwa anaongea ongea vibaya vibaya. Oh, nyinyi, mimi nina hela, mimi sijui na hiki. Nikamwambia wewe acha ujinga wewe. Hivyo vitu usifikiri, kumbuka Mungu alikokutoa. Ni neema. Usifikiri wachungaji wote wengine wana miaka 50 60 ukawaona godfathers kwamba walikuwa wavivu au walikuwa hawajui kuomba. Ni neema. Yes, kuna watu walianzisha. Lazima tuwa respect. Wewe kusoma sio kwamba ndio una akili sana kuliko baba yako ambaye hakusoma. Ni neema. Amina. Usidharau mtu kwa sababu ya ulichonacho. It's grace, ni God, ni Mungu. Mwambie jirani yako usidharau mtu kwa sababu umemzidi chochote. Haleluya. Anasema usifikiri umefanikiwa wala kwa mkono wangu ndio nimepata utajiri huu, bali umkumbuke Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Afanya imara agano lake. Kwa hiyo ndugu zangu, ufanikiwaji wako ndio Mungu anafanya agano. Pigie Yesu makofi mengi. Mimi nakuombea Mungu akupe mafanikio. Aya, chukua sadaka yako. Hata wewe unayetoka, chukua sadaka yako sasa, na unaweza ukatoa kwenye hiyo account ya Zelle na Cash App. Haleluya. Account ya Zelle na Cash App. Inua mkono wako kama unatoa kwa njia ya account ya Zelle, kama unayo mkononi, inua mkono wako, inua sadaka yako vyovyote, inua niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante Bwana Yesu kwa ajili ya rehema na matendo makuu uliotufanikisha. Umetutetea na kutupigania, mkono wako wa baraka na nguvu zako tangu siku ya kwanza ya programu hii.
Tuliyoianza tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka leo siku ya tatu tarehe 10 mwezi wa 8. Baba, tunashukuru kwa mkono wako ajabu kupitia programu hii. E Bwana Mungu, fungua malango hata walioshika sadaka zao, wengine zabihu zao, wengine zaka zao, wengine sadaka zao za ukombozi, wengine kwa namna yoyote wanaoitoa sadaka wakinena neno juu ya sadaka zao. Mungu ukawafanikishe, ukawabariki, ukawaongeze, ukatanue ziwo zao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, kaifanikishe mikono yao, kila utakachokishika kwenye mikono yao kiongezeke, kiongezeke, kiongezeke. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Pigie Yesu makofi. Toa sadaka yako sasa hapo. Njoo utoe au tuma kwenye hiyo namba. Hallelujah. Hii utakutana nayo. Hiyo bahasha utakuja nayo. Hallelujah. Toa tu sadaka yako. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Basi Bwana akubariki sana, mpigie Yesu makofi mengi. Na pia unaweza ukaandika hizo details za account, alafu kama Mungu anaendelea kukubariki na unaguswa kutoa, utaendelea kutoa kwenye hizo account. Amen. Hiyo ni account ambayo tunaitumia hapa Amerika kwa ajili ya watu wanaobarikiwa na wanataka kuendelea kudonate na kufanya kazi ya Mungu iendelee. Amen. Kwa hiyo unaweza ukaipiga picha, umekutana na muujiza mkubwa ukaomba, unasema hii fedha naona ni Mungu tu anataka ni donate huko kwa ajili ya kazi ya Mungu, basi utakuwa nayo hiyo account siku zote. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna wale ambao walikuwa wanatunza sadaka zao za fungu la kumi, wanasema nataka siku baba prophet akija. Wengine tulikuwa tunapigiwa simu, wanasema mimi fungu langu la kumi natunza mpaka siku ukija huku. Kwa hiyo hata wewe utakapokutana, kama utakuwa na fungu lako la kumi, basi nitaiombea kazi ya mikono yako ili iendelee kuwa kubwa. Haleluya. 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 Mheshimiwa mwanasheria.
Kwa majina naitwa Jackie Manuel.
Ndio.
Kwa kweli mwaka 2018 nilibahatika kwenda katika kanisa, kuhudhuria katika kanisa la Omega ambalo lililoko Tanzania.
Ndio. 2000 na ngapi ilikuwa?
18. Wakati huo ndo ilikuwa changa, ndio linaanzaanza najenga.
Ndio. Ndio kachanga kachanga ka kanisa tunajenga.
Yes. Yeah. Na mimi nilizoea kusali, mimi nilikuwa nasali kanisa la Roman Catholic.
Kubwa zuri yesi.
Yeah, yes, ambalo liko
Alafu kaona kale kama kibanda tu kiko pale.
Santa Immaculata. Kwa hiyo nikawa natoka Santa Immaculata, Jumapili naenda kuhudhuria.
Kwa hiyo unaanzia Santa Immaculata alafu unakuja kule tuition.
Yes. Ehe.
Pigie Yesu makofi.
Sasa nikawa naenda, nikawa kuhudhuria mara nyingi mara nyingi. Kuna siku prophet akasema kuna bendera hapa za nchi mbalimbali. Akasema anayetaka bendera nchi anayotaka kwenda aje achukue. Na mimi lakini kabla ya hapo rafiki zangu walikuwa wananiambiaga, baada ya mimi kupata divorce, nilikuwa nimeolewa nikapata divorce. Wakaniambia, wewe nenda tu Marekani, achana na hayo mambo, huyu mume wako hafai tena, ondoka. Mimi nikasema mimi sipendi kukaa nje ya nchi, napenda nje ya nchi kwenda kutembea alafu kurudi.
Unakurudi.
Basi siku niliyokuja kanisani, niliposhika ile bendera ya Marekani, nikachagua ya Marekani.
Kwa hiyo ukachagua bendera, ukachagua ya Marekani.
Yeah. Baada kama ya mwezi nikasema ngoja nikaombe visa. Nikaenda kuomba visa, sikuulizwa swali lolote, na nikaambiwa come tomorrow for your passport, na nikapewa visa tena sio ya mwaka mmoja. Wakati tulikuwa tunapewa mwaka mmoja, nilipewa miaka 3.
Yesu kwa makofi yake. Utaratibu ni mwaka mmoja, lakini wewe umepewa mitatu.
Yeah, hadi nikasema labda imekosea, lakini ilikuwa ya miaka 3. Yeah, so Mungu ni mkubwa, Mungu ni mwema, na kanisa la Omega I tell you lina nguvu na lina nguvu kubwa.
Shangilia Yesu kwa makofi yake. Haleluya.
Kuanzia leo mimi nitakuwa mshirika wenu na nitakuwa bega kwa bega kutumikia pamoja na watumishi wenzangu na kutoa service.
Shangilia Yesu kwa makofi yake.
Ongeza makofi kwa Yesu. Yaani unajua nature ya passport kwa Tanzania, huwezi kupewa miaka 3. Wale tuliotoka Tanzania tunajua. Tena sasa hivi tumebinywa zaidi, miezi 3 tu. 3 months. Alafu single entry. Yaani nilivyoingia hivi nikitoka imeisha. Amen. Miaka 3. Hawajanipa mimi injili ingenikoma Marekani.
Yes. So Mungu ni mwema.
Wow. Sasa unawaambiaje wengine wanahangaika na nini?
Yaani nawaambia kanisa la Omega lina nguvu, nguvu kubwa. Yeah.
Na hapa Marekani hujateseka sasa.
Sijateseka kusema kweli. Yaani mimi toka nimefika napata tu kazi. Nilikuwa Atlanta before, nika shift to San Antonio and then Dallas. Lakini toka mimi nimefika ni kazi, kazi, kazi.
Wow. Na ulikuja na mabegi ya Tanzania, gari, mtaji, nini?
No? Wakati huo nilikuwa nafanya kwenye law firm, nikaacha. Kwa hiyo nilikuja sina mtaji, niliondoka tu kwa sababu nilikuwa na hasira kama ulivyosema. Ukiwa na hasira unakurupuka tu.
Ukakurupuka tu.
Yes. Kwa hiyo nikaondoka kama nilivyo.
Kwa hiyo umefika hapa ukapokelewa tu na wageni.
Nikapokelewa na rafiki.
Rafiki. Kwa hiyo bado uko kwa rafiki sasa hivi.
Yeah, tena no, tena huyo rafiki hakuja hata airport. Bahati nzuri mimi nilishasafiri sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nikawa na exposure. Hakuja airport na alijua utanikuta airport na mimi ndio nilikuwa nafika Marekani kwa mara ya kwanza.
Alafu airport akakuachia pale kama mimi nilivyoachwa stand.
Aliniacha. Yes, na simu akazima. Yes.
Oh my God. Alafu ukaenda wapi sasa?
Nikaendelea kupiga simu, nilichukua Uber. Nilikuwa na Uber, nikachukua Uber kwa sababu nilikuwa na address, nikaenda direct, nikagonga mlango nikaingia.
Kwake.
Yes.
Ah, wewe mafia. Alafu ikawaje sasa alivyokuona?
Akashangaa tu akapiga makelele, alikuwa na watoto wawili, wakaanza kuniita Auntie Jackie, Auntie Jackie, Auntie Jackie, basi.
Alafu bado uko kwa rafiki.
No, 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 no. Niliondoka, nilipoenda Atlanta kurudi, yeye alirudi Tanzania, yeye yuko Tanzania sasa hivi.
Kwa hiyo
Hayuko hata hapa wala watoto wake hawako hapa.
wow.
Aliamua kurudi Tanzania.
Alikuwa anakusubiria tu destiny helper tu akufikishe mjini basi.
Na bahati mbaya au nzuri, ameomba visa mara tatu hajapata tena.
Akifanya kitu kibaya airport. Unajua unaweza ukapokea mtu ukamfanyia ubaya, kumbe ndio destiny helper wako mwingine. Kwa hiyo sasa hivi unakaa mwenyewe sasa kwa kwako.
Sasa hivi nakaa mwenyewe na kwangu na kazi, yes, na kila kitu sasa hivi.
Una gari. Una drive mwenyewe.
Yes.
Una gari lako.
Yes.
Au kuna mzee fulani umempata huku mjini.
Na relationship.
Nilikuwa najaribu kuangalia, je, amesaidiwa maisha au ni yeye nguvu zake?
Huyo mzee nimempata 2023.
Lakini hujasaidiwa maisha.
Hapana, sijasaidiwa, ni mimi mwenyewe fighter.
Una fight mwenyewe.
Na fight vibaya mno.
Ana kwake, ana gari lake, ana nini, maisha yanaendelea. Pigie Yesu makofi mengi.
Asante sana.
Okay, asante Jackie. Sasa umesema ni mtumishi, basi mtumikie Mungu. Na huyo mzee tunampiga fire akuoe.
Tunaye mama mwingine ambaye anataka kukimbia, baba na bahasha yake anatamani umbariki ili aweze kukimbia.
Ametokea wapi huyu?
Nimetokea Thomas.
Thomas. Thomas nani huko Afrika?
Hapana, ni hapa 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 tu nani.
Anaitwa Thomas.
Panaitwa Thomas.
Hii Texas.
Eh.
Oh, Mungu akubariki sana mama. Baba, nabariki kazi ya mikono yake kwa jina la Yesu na uzao wa tumbo lake in Jesus name. Amen. Aya, Mungu akubariki mama. Aya.
Lakini ni shuhuda juu ya shuhuda. Kuna dada mwingine ambaye pia naye ana shuhuda, atamani watu waondoke. Kwa hiyo kwa haraka haraka nimwambie dakika moja tu.
Aya, tumalize tufunge ndio.
Yes. Karibu sana, utuambie majina yako alafu kwa haraka haraka uende kwenye shuhuda.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Naitwa Lilian Malase. Nimefurahi kuwepo mahali hapa.
Amen.
Let me cut the story short. Nilikuwa kwenye organization nimeajiriwa Tanzania. Organization inalipa vizuri tu, lakini ilifika muda ni sijajua, nilikuwa na changamoto ile mambo ya kukataliwa, yani Fitina, yani fitina ilikuwa everywhere I go.
Kataliwa. Yes.
Kwa hiyo
Na huko ndo wewe ulisema fitina kazini.
yeah.
Basi hiyo roho inakufuata kila mahali. Basi ife kuanzia sasa.
Amina.
Aha.
Kwa hiyo baada kuna kipindi nilikuwa nimeenda Dar, nikasema lazima nifike ibada ya Omega.
Omega. Ulishakuja Omega wewe?
Yeah, nimekuja.
Ah.
Kwa hiyo nilikuja, kiukweli nilikuwa nimechoka.
Umechoka.
Yaani hata ukiniona, unavyoniona sasa hivi na ile video ni watu wawili tofauti.
Eh.
I had a very black face.
Basi. Ah, kwa sasa hivi umekuwa mweupe.
Kwa hiyo ilikuwa siku ya mwaka mpya, watu walikuwa wanafurahia huko.
Aya. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilikodi Uber, mpaka mtu wa Uber driver aliniambia, "Dada, unaenda kanisani?"
Ndio. Eh.
Maana nilimwambia naomba unipeleke Mbezi Beach kanisani.
Mm.
Yule dereva mwenyewe alishangaa, akaniambia, "We binti mdogo unaenda kanisani, wenzako wanajirusha huko."
Mm.
Nikamwambia, "Bwana, mi sina la kuongea, mi leo nimepanga tu niende kanisani."
Mm.
Kwa hiyo katika kusherehekea huo mwaka ikawa sasa baba alikuwa anagawa matunda.
Mm.
Kwa ile kuna wale watu wa mbele ambao walikuwa wanayawahi fasta. Mimi nilikuwa nimekaa maeneo kama ya kule mwishoni, ikabidi nikimbie kwa
Kwa spidi.
spidi kali, bado nikalikosa hilo
Eh. Na hivi una mwili mdogo ulijipenyesha tu.
tunda.
Ukalikosa.
Lakini nashukuru baba ulinirudisha na kuniambia kwamba aya, na wewe umeona umekimbia sana, chukua na hili tunda.
Okay.
Nikalichukua ile tunda, baba ukaniombea. Huwezi amini, nilikuwa sijapanga kabisa. Sawa, nilikuwa nasema hivi sijui Marekani nitakuja kufika, kwa sababu mamangu
Hivi Marekani ni yaani kila mtu ana dream ya Marekani eh? Ehe. Okay. Ehe.
amekuwa huko kama miaka 6 saba.
Yes. Ehe, endelea.
Kwa hiyo nikawa yani nilikuwa nafikiria, lakini nilikuwa si
Huoni dalili.
yani sioni dalili yoyote.
Ndio.
Lakini mwaka huo huo, yani katika process, kuna anko wangu akaniambia, "Lili, nasikia nao unataka kuwa Marekani, kwenda Marekani."
Eh.
Nikamwambia ya sawa, lakini yani nilikuwa najibu, lakini yani unknowingly najibu.
Yes.
Nashukuru kwamba nilikuwa nina pesa za kutosha kwa sababu ya organization ilikuwa inanilipa.
Organization ilikuwa inaku. Ah, ukisikia mtoto wake kama anakwambia nilikuwa na pesa ya kutosha, alikuwa vizuri.
Kwa kweli nilikuwa siwezi kulalamika chochote. Lakini mwaka huo huo Mungu akafanya, yani ilipatikana passport nilikuwepo nayo muda, lakini process za visa baada ya maombi sasa. Nimeenda ubalozini, baba sikuulizwa swali lolote. Yani nimefika pale wakaniambia okay, unaenda Marekani.
Aise.
Nikajibu yale maswali ya kawaida na wakaniambia okay, kazi yako uliokuwa unafanya walikuwa
Ilipaje?
no, ulikuwa unafanya nini?
Okay.
Nikaielezea, akasema okay, njoo kesho saa 8 kuchukua visa yako. Baba, ilikuwa ni January nimeombewa, mwezi wa 11 nikapata safari ya kuja Marekani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuwa united na mama yangu.
Wow.
Ni miaka 6 7 nilikuwa sijawasiliana, tulikuwa tu tunawasiliana, lakini ya nashukuru nikawa nimefika huku na Mungu naona anaendelea
Kukubariki.
kufungua njia, japo ndio hiyo fitna, naamini baba ameshaniombea, kwa hiyo kila kitu kitakuwa clear.
Yes. Kwaona huku ukaja umepata kazi.
Ya na yani kazi niliyokuwa nafanya, hiyo connection niliyoweza kupata mpaka kuingia kwenye department ya health information management sio kitu rahisi, hasa kwa mtu uliyetoka Afrika. Ukiangalia kila mtu anakushangaa kwamba how did you get that job, lakini mimi namuona ni Mungu amefanya, na ninaona pamoja na kwamba kuna fitna, namuona Mungu ananipigania na kibali, yani nakiona kibali kile pale.
Wow. Anakupigania.
Kwa hiyo naamini Mungu anaenda kufanya makubwa zaidi.
Wow. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo hujajutia kazi yako uliyoiacha Afrika.
Sijajutia kwa sababu experience niliyoipata kule naona ndo kitu ambacho ninaona Naona kabisa matokeo yake ninayaona, yani ninayaona, au ndio ile ambayo unasema kwamba kuna mtu unaona kama baraka inakuja afu inapotea, lakini kwa hii hapa ni kama baraka naiona, yani ikipotea inapotea kidogo, lakini bado naiona.
Yes.
Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu ameshafungua njia and I'm looking to something very good and very nice.
Wow.
Na baba ulichoongea kuhusiana na vitu ambavyo kwapo, na ninaamini hivyo, pamoja na kwamba sijaona, lakini ninaamini kwamba Mungu ameshafungua baraka nyingi na ni abundance, ninaweza kusema hivyo.
Wow.
So thank you.
Pigie Yesu makofi sana. Kwanza kwa ajili ya imani yake kubwa, binti huyu ana imani kubwa, ongeza makofi kwa ajili ya imani. Na utaenda zaidi.
Na kitu kimoja nilikuwa pamoja na hiyo mipango ambayo nilikuwa nasema nakuja Marekani, watu walikuwa wakiniuliza kwamba umeshapata visa? Nawaambia ndio, mimi nimeresign ile kazi, sina visa, which is not, it's not easy. Lakini niliacha kazi, naenda kufanya visa mpaka kaka, my siblings, they are like, wewe unaachaje kazi hujapata visa? How do you know kwamba utapewa hiyo visa kwenda Marekani? Lakini nilimwamini Mungu ya kwamba Mungu atafanya, nikaacha kazi iliyokuwa inanilipa, lakini Mungu amefanya njia nikapata visa ya kuja huko. So there are so many blessings.
Wow, pigie Yesu makofi kwa ajili ya imani kubwa. Basi uwe kama Yusufu katika nchi ya ugenini. Amen. Anasema na mkono. Amen. Uwe kama Yusufu katika nchi ya ugenini na kama Esther katika ufalme wa mfalme Dario. Amen. Haleluya. Esther alipata kibali sana katika ufalme wa mfalme nani? Unamfahamu?
Asuero.
Nani?
Asuero.
Asuero. Amen. Na alikuwa mtumwa tena yatima, lakini akawa kibali kikapiga kelele na akawa malkia. Amen. Ona, mimi natamka kabisa kibali cha Esther kiende na wewe.
Let the favor follow you.
Kibali cha Yusufu kiende na wewe.
Let the favor of Joseph follow you.
Kibali cha Esther kiende na wewe.
Let the favor of Esther go with you.
Mungu ana sababu ya kutumia watu wawili katika position moja.
God has the reason to use two people in one position.
Mungu anamtaja Yusufu kwa maana ya wanaume, alipata kibali Misri na akawa mkuu katika Misri, baba kwa Farao na bwana wa nyumba yake.
He mentions Joseph, meaning man. He had favor in Egypt. He was great and good Father to Pharaoh and the Lord of his house.
Na anamtaja Esther kwa maana ya jinsia ya kike katika nafasi ile ile ya kifalme, malkia, na akawa kibali na akapendelewa.
He mentions Esther in the side of women, the same position of kingship, queen.
Kwa unaposema Mungu akupe kibali kama Esther, maana yake wanawake wote mpate kibali.
She was favored. Say God give you favor like Esther. That means all women will receive favor.
Unaposema Mungu akupe kibali kama Yusufu, maana yake wanaume wote mpate kibali.
Men get favor.
Nani natamka kibali cha Esther na Yusufu juu yako?
Esther and Joseph for you.
Natamka kibali cha Esther na Yusufu juu yako.
Joseph,
Haya, simama juu nitamke kibali tumalize service. Natamka kibali cha Esther na Yusufu juu yako.
favor of Joseph and Esther upon you.
Kama tunavyofunga programu hii, tunafunga kimwili lakini kiroho.
As we close the program,
Programu hii iendelee kwa kibali kikubwa juu ya maisha yako.
this program continues to I declare favor.
Natamka kibali, natamka kibali, natamka kibali, natamka kibali.
I declare favor. I declare favor. I declare favor.
Yaliyokuwa yameharibika yaanze kufufuka, vilivyokuwa vimekufa viwe hai.
Let it begin to dead
Natamka uwe hai, natamka uwe hai, natamka uwe hai.
be alive. Be alive.
Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukulinda.
May God shine His light and upon you, and He empower you and have mercy.
Bwana akutie nguvu na kukufadhili katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Jifunike sasa kwa damu ya Yesu.
Nzali Next Level Graphics Design and Media Production. Ubora ndiyo bidhaa yetu.